Na kama mnavyojua tumepata goli hapa, sehemu hii ni bab kubwa, kila kitu kiko bulbul. Hii watu mashughuli wote wanakuja kula hapa, wanakula bia, wanafanyaje? Sehemu ni kubwa hii wazee. Yaani sisi tu tukikaza kupiga kazi kwa bidii, mitikasi, una mtu kaleta namna gani au sio bwana? Mambo ya kujiongeza ongeza tunatoboa. Sio, umenielewa? Hapa tunauza chakula expensive, chips za buku jele tunauza 10,000, unaangalia na aina ya mteja aliyokuja 15, 25 unapiga, au sio bwana? Hoteli kubwa hii. Tunalipia kodi kubwa, tunatakiwa tujiongeze. Mambo yenu ya uchawa uchawa spendi.
Kwa hiyo unajua bosi wangu unachokizungumza ni kizuri sana kwa sababu hii sehemu ambayo tumepatikana sasa hivi ni nzuri na hata kwa biashara inapendeza. Na kama unavyotujua sisi vijana wako umetutoa mbali, mimi na ndugu yangu Kamugisha hapa. Kwanza ni vijana ambao tunachapa sana kazi. Umeona bwana? Kwa hiyo wateja wanapokuja sisi tunatakiwa tuwakaribishe vizuri. Hata wanapokuja tunaandaa chips ambazo ni nzuri, wenyewe wanafurahi. Isije kaleta maneno kwamba wateja, unajua siku zote wateja huwa na maneno mabovu.
Najua hiyo.
Wanaweza kumwambia bosi wetu kwa sababu bosi wetu sisi ni mtu mzuri, hana shida na watu wote wale. Sawa? Unaweza ukaandaa chips mbovu hapa kumbe ni nzuri, wateja wakaanza kulalamika, oh, wametokea chips mbovu sio nini, kumbe ni fitina za ulimwengu. Watu wana roho mbaya.
Kweli. Mimi uzuri bosi mwenyewe ananijua.
Kwa hiyo
Umeelewa bwana? Mimi nimechukua certificate ya upishi wa mapupu.
Upishi wa mapopo ni mzuri kwa sababu vile vyakula vya uswahilini inatakiwa tuvilete uzunguni. Yaani hapa tunawapa mapupu, bandama, utumbo, naenda zangu Vingunguti, naenda kuchukua vichwa vya kuku, miguu ya kuku, utumbo wa kuku. Tukija tunaweka vizuri katika dressing table letu lile la kuwekea chips. Hakuna mtu anaotoka bana. Wazungu wenyewe wanatamani hivyo vitu vya uswahilini, hawavijui wanavipata wapi.
na cha kusisitiza bosi wangu, sisi ni vijana ambao tunafanya kazi kwa uweledi.
Kwa weledi, kwa mkojani.
Nimekosea.
Huko kwa Mkojani.
Kwa mkoja.
Kama mnafanya kazi kwa uweledi muondoke bwana. Siwezi kuajiri watu wanafanya kazi kwa uweledi, wanafanya kazi kwa mkojani, kule mchukua mshahara, huku mje mchukua mshahara. Ondokeni, kazi imewashinda.
Yaani uweledi ni jitihada.
Kiingereza hicho.
Kwa mkojani, kwa jitihada kwa mkojani.
Kwa mkoja.
Kwa Mkojani.
Kama mnafanya kazi kwa mkojani tunaelewana. Sasa kama mna kazi mbili mbili, jitihada, uweledi, muondoke bwana. Watu kibao wanataka kazi hizi.
Sawa. Kwa hiyo tunakuomba ukienda huko nunua nyama ambayo ni nzuri kwa sababu kuna wateja wengine wanalalamikaga hapa kwamba oh, kipindi tunafanya kazi kule mwanzo wanalalamika kwamba wanaweka mafuta mengi, nyama ina mafuta mengi, wakija hapa wanashatoa hela zao mpaka wanasusa.
Watu wanavitama.
Wanasema nimetoa hela nyingi sana, unawekaje mafuta? Sio na nini? Sasa tunabaki mimi na ndugu yangu Kamugisha tunajigonga gonga, tunafanyaje ndugu yangu? Tukaona tukisema kwamba bosi ndo kaenda kununua hizi nyama, tutakushusha hadhi kwa sababu ni mtu ambaye unaheshimika sana hapa. Kwa hiyo sisi wenyewe tunabeba majukumu ya lawama. Kwa hiyo sisi tukaonekana kwamba vijana waharibifu wa vyakula sio na nini, sisi hatutaki. Kwa hiyo sisi bosi wangu tunakusisitiza leta vitu ambavyo ni vizuri, tuviandae vizuri, hata wateja nao wafurahi, na wateja wanapokuja waje na wateja wengine.
Sawa, basi ile haina shida. Kikubwa cha msingi tunachotaka kukifanya, labda niwaambie kitu kimoja. Maisha ya hapa bila roho mbaya hatutoboi. Lazima tutoboe. Alafu kuna yale magirini magirini, kila mtu anaiba sehemu yake ya kazi.
Sawa.
Sijui mmenielewa? Unaiba sehemu yako ya kazi. Ukiwa mbunge utaiba kazini, utadanganya danganya madaraja. Ukiwa dokta utaibaiba madawa madawa. Ukiwa mganga wa kienyeji utaibaiba, utaongeza ongeza madawa. Kila mtu anaiba sehemu yake ya kazi. Kwa hiyo lazima tujue tunaongezaje kipato, tusitegemee mshahara tu, au vipi wanangu?
Na sisi tutakuwa na roho mbaya, hakuna masuala ya kopesha kopesha wateja wanakuja, maana ni kopesha simu chips hatutaki.
Hiyo hakuna hiyo.
Wanasema tenda wema.
Nenda zako.
Tenda wema nenda kwa Diamond. Tenda wema nenda zako wapi? Wema mwenzie Diamond wanatakana hadi leo. Wana nyie pigeni kazi wazee.
Sawa sawa.
Acheni kudua dua.
Basi sawa.
Pigeni kazi wanangu.
Sawa.
Sawa.
Haya haya.
Sawa sawa.
Bosi msela huyu.
Msela msela. Sasa tatizo lako wewe nawe kuonja kuna kutakuja kukuponza.
Sasa wewe utafanyaje kazi bila kuonja? Na naye kuonja muhimu. Kwani atajua ile idadi ya chips zilizopo humu ndani au viazi vipo vingapi? Kuonja lazima tuanze kula, hata wateja pia tunahudumia sisi kama sisi.
Hapo.
Acha ujinga.
Hivyo binti. Karibu sana kwenye kisima cha Masapta Sapta. Nakusikiliza.
Kuna chakula gani?
Hapa chakula kilichopo kuna chipsi yai, kuna chipsi kavu, kuna chipsi mishkaki, kuna chipsi zege, chipsi zege, lakini pia kuna chipsi maini, kuna tukiingia kwa upande wa supu supu kidogo, kuna kongolo, kuna bandama, kuna vimbavu mbavu hivi. Miguu ya kuku.
Mbona unaongea sana? Mimi nataka chipsi mishikaki.
Chipsi mshikaki dakika moja. Haina shida binti.
Kwanza subiri. Chooni ni wapi?
Chooni aka kukwangua vocha hiyo. Unapita mkono wa kushoto hapo. Mkono wa kushoto unapigwa wa kulia, kuna choo cha kike. Binti.
Nini bwana wewe mbio mbio kama dagaa ambayo nimekosa abiria nini? Tatizo lako nini?
Njoo bwana, sogea sasa hapa. Mimi naweza nikasusa.
Una tatizo gani kwani? Mbona unaniita nita mbio mbio hata sikuelewi mwanangu.
Yaani mimi naweza. Mwanangu yale maneno aliyosemaga boss, masuala ya kujiongeza ongeza hivi. Sasa kuna kitoto fulani hivi kimekuja pale, brualizi fulani cheupe cheupe hivi kikali kishenzi mwanangu.
Ndio la muhimu hilo. Sasa umeshinda nini kumtongoza? Binti kama amekuja chukua fursa, bosi mwenyewe kashatoa nafasi. Akija binti mzuri kama hivyo, tongoza, unaimba nini ndugu yangu wewe? Una matatizo gani wewe?
Da wewe mwanangu nakaribia kupata kiwanja makaburini mwanangu. Maana yani wewe sekta za yani unapenda sana umalaya. Yani kila mteja akija hapa unataka umtongoze. Karibu kataki.
Kama binti amekuja ni mzuri, wewe unataka ujiongeze vipi? Umpige au umfanyaje sasa?
Sio kumpiga yule binti bwana, kaja pale kaniita, nimemuona kwa jicho langu la tatu. Ikabidi kabla sijamhudumia kataja anachokihitaji, kabla sijamhudumia akaniuliza bwana, chooni wapi? Ikabidi nimuelekeze choo cha kike kiko sehemu fulani, lakini si unajua vyoo vya kike viko mbali. Sasa kaacha bonge la msimu mwanangu. Ni kisimu fulani hivi vina macho macho manne hivi. Hatari baba. Sasa kama bosi alivyosema tujiongeze. Sasa ikabidi nije nikuulize tushauriane.
Sasa unakwama wapi? Binti kashakuja kama hivyo ameacha simu. Jiongeze wewe, acha ujinga hapa baba yenyewe unapita watu kibao, wateja ni wengi katika hii sehemu. Unashinda nini kuchukua hiyo simu? Chukua simu haraka. Simu tu unachoma unakuja mpaka unaletea mimi taarifa.
Sasa ndio maana nimekuambia.
Acha ujinga, tumia akili zako. Ndio achukua simu hiyo, kimbia. Jamani, kuna kitu mingine hana akili. Wewe simu mtu kaacha kaenda mpaka chooni, unataka mpaka aje aikute. Alafu unabaki unajilaumu, ningejua, mpumbavu wewe.
Chachua.
Tayari.
Hiyo.
Sasa mwanangu sikiza, hii simu inachukua mimi.
Nini sasa mbona
Tulia, sio kwamba sikupi. Maana mimi ndo najua kila kitu, mimi ndo mipango si nimepanga mimi. Mimi si nimekupa mwongozo. Sawa, wewe sio unaogopa ogopa. Mimi ndo downtown kitambo hii mwanangu asira anaposema. Kwa hiyo wewe tulia kausha. Mimi si nitajua jinsi gani ya kuengineer.
Mhudumu? Wewe mhudumu?
Na karibu msosi ndio unaandaliwa na tunamaliza.
Subiri wewe usichanganye. Nimeacha simu mezani wakati naenda chooni. Iko wapi?
Labda dada utakuwa umejisahau simu umeenda nayo chooni, sasa sijui masuala ya simu tena.
Nimekuambia sijaenda chooni na simu. Nimeacha simu mezani. Naomba simu yangu kaka.
Dada, hem kumbuka vizuri wakati unatoka hapa na mimi niliondoka. Sasa si masuala ya simu unaniuliza mimi kweli?
Usijitoe akili. Naomba simu yangu. Yaani hunijui sikujui, naomba simu yangu.
Na mimi nasemaje? Wewe dada, naomba tuheshimiane. Nimekwambia sina simu. Tuheshimiane.
Eti eh?
Tuheshimiane. Wewe fanya lolote unajisikia kufanya, simu sijachukua. Kama vipi ongea na viti. Au chukua ondoka na viti kama unataka.
Eti eh? Nifanye nalojisikia sio?
Wewe bwege ni. Alafu kumbe nyie ndo bosi aliniambia kitu kimoja kwamba nyie madada wa tapeli tapeli wa mjini hapa unipati. Unipati kana meza au chukua viti ondoka navyo.
Eti eh?
Bwege wewe.
Mi bwege eh? Anijui vizuri wewe.
Ah, kumekucha. Kumekucha mwanangu. Kashtukia game mwanangu demu.
Ah, wewe vunga mwanangu, acha uoga. Mbona unapotetemeka sasa? Sasa ungekuwa noma na namba ungesema uitoe.
Kashtukia bwana ndugu yangu.
Achana naye atajulia wapi wewe vunga. Mimi nishakwambia wewe tulia. Mimi ndo najua kila kitu, mimi ndo.
Mbona mdogo sana mtoto?
Ndogo bwana.
Wewe tulia. Tulia.
Oh, tuheshimiane bwana. Sawa. Hizo zako sasa tuzitake.
Wewe tulia.
Mimi sikujui mwanangu, unijui. Naomba kuwa na heshima.
Wewe sikiliza. Sawa. Mimi siwezi kufanya majadiliano na mwizi hata siku moja. Naomba mrudishe simu mliochukua.
Hivi unajua unayeongea nani nani?
Kaiba ni
Wewe ni nani?
Nisikiza, mimi ndio boss katika hii ofisi. Na mimi ndio mwenye huu mjengo na wateja wote mimi ndio nawahudumia. Au sio bwana? Kwa hiyo maneno unayoleta kwamba hapa hamna wizi.
Wewe sikiliza wewe. Amechukua simu nani Malkia?
huyu hapa, huyu ndo kaiba. Alafu nashangaa anajiingiza huko.
Hamna mtu aliyechukua. Oh, mwanamke, acha mambo yako, sawa?
Kama unataka nitumie nguvu pia naweza, kwa sababu mimi ni mwenda azimu kuliko mwenda azimu ambao unaojua wewe.
Usitutishe. Ngoja ngoja kwanza. Sasa brother, kama wewe hutaki kutumia nguvu, si unatumia akili. Huyu si mwanamke wako, si ndio mke wako kama unavyosema, na wewe hutaki kutumia nguvu zozote zile, si ndivyo? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama hutaki kutumia nguvu, hutaki kutumia ubabe wa aina yoyote, sisi hapa tuna uwezo wetu bwana. Au sio? Taratibu za mwanzo, mtu akiibiwa simu, lazima uwazime simu mtu wa aina yoyote. Au sio bwana? Bwana, lazima simu yako ndugu yangu, simu ya mke wangu imepotea, naomba nibipu kama itaita. Inatakiwa iite. Sasa mimi nachotaka kukuambia kitu kimoja, mbipu huyu mwanamke. Hiyo simu yake iliyopotea, ibipu uone je itaita au haitoita. Kwa sababu sio muda mrefu kama anasema ameibiwa hiyo simu.
Na wewe ngoja. Yaani wewe unanifundisha mimi jinsi ya kufanya?
Sio jinsi ya kufanya. Wewe mbipu huyu. Si mke wako, mbipu hiyo simu kwa sababu kama haijapotea muda si mrefu, lazima itaita.
Mbipu.
Sasa
Huyu ndo mwizi, asikuchanganye, wewe unakusikia akili.
hebu sikiliza, wewe sikiliza.
Dada, hatutaki ugomvi, kaja kiustaarabu.
Hebu ngoja, hebu nyamaza bwana, wewe hebu sikiliza bwana.
Mbipu.
Afu kesho nakwambia rafiki yangu namba yako, mbona naumbuka sasa hivi? Mbona naumbuka sasa Eh?
Makubwa.
Mimi bwana namba yako kwa kweli bwana sina bwana. Wewe simjui wala nini, nimekutana tu njiani.
Haya, kaeni.
Kwenye matatizo naniita, kwenye mambo haya. Bwana, bwana ungenipa tena namba yenyewe bwana.
Sasa unanigeuka kabisa, naona hapa na watu.
Oa wewe dada.
Uona chelewa, nenda huko bwana.
Oa, naomba ondoke.
Simu kuna simu hapa.
Ondoka bwana.
Alafu unanijua mimi.
Oa dada, tunaomba ondoke bwana, hatuwajui. Umeona?
Basi naomba mnisaidie, mnipe simu yangu.
Oa, tunakuheshimu.
Tuheshimiane.
Tunakuheshimu kuja na bwana wako, mume wako, sio nani mmokota huko Chakalamu huko vijijini, sio wapi ndani ndani barabarani huko mtaani mmemokota mmemleta hapa.
Basi mfanye kama mnanisaidia kama yeye kashindwa.
Sisi hatukujui, hatujachukua hiyo simu umeenda kuwacha watu, umetuletea wezi hapa. Dada, tunaomba uondoke. Tunaomba uondoke.
Ondoka, tutakutia mwizi.
Alafu wewe nakwambia sijaishia hapa, ngoja.
Tutakutia mwizi.